Michezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza, bado hujachelewa, chukua time hapa kama bado hujasubscribe, bonyeza button nyekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Uwe ndani ya mipaka ya Tanzania, uwe nje ya mipaka ya Tanzania, taarifa hizi unazipata ndani ya masaa 24 mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kumtambulisha mchezaji Pacome Zouzoua. Huyu ni mchezaji ambaye aliweza kuzua utata kwelikweli ndani ya klabu ya Young African, na Young African wakaiaminisha umma kwamba mchezaji huyu tayari amekwisha saini katika klabu ya Young African, lakini alikuwa bado hajasaini. Mara baada ya mchezaji huyu kumaliza mkataba, tuliweza kuona siri zikivuja na Ahmed Ally akisema kwamba mchezaji huyu Young African ameweza kumalizana nao mkataba, lakini bado hajasaini mpaka sasa, na mchezaji huyu huenda tukamsaini ndani ya klabu ya Simba Sport Club pale tutakapoona uwezo wake utazidi kuongezeka siku hadi siku. Hayo ni maneno ambayo yaliweza kuzua gumzo mpaka kupelekea Young African kumshtaki hapo majuzi Ahmed Ally kutokana na taarifa hiyo. Sasa Pacome Zouzoua usiku huu ameweza kusaini rasmi ndani ya klabu ya Simba Sport Club akiwa ndani ya picha akionekana mchezaji huyo akimwaga wino. Zimeweza kuvuja zikimuonesha mchezaji huyo akimwaga wino ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku usoni nyuso zake ikionekana ni mwenye furaha na mwenye tabasamu kwelikweli. Hii inaonekana ikawa ni dili la klabu ya Simba Sport Club mara baada ya Young African ya kuweza kumchukua msimu unaweza kumalizika mchezaji Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Hii inaweza likawa ni pigo kwa klabu ya Young African mara Simba Sport Club kuweza kulipiza kisasi. Ni mtazamo wako, tuandikie maoni sema section, kisha usiache kusubscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you next time.